Kitu hatutaweza kuzungumza na hao wananchi. Tafadhali nawaomba tushuke, nawaomba tushuke tafadhali. Hiyo public address system haiwezi kufanya kazi wakati mmekalia juu. Tafadhali, please, tafadhali nataka niombe hawa vijana wateremke chini ndio tuweze kuongea na wananchi wa hapa Ruaraka. Na wewe huyu mtu arudishe hii gari nyuma kidogo. Wewe rudisha hii gari nyuma kidogo. Ruaraka hoye! Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametufikisha hapa Ruaraka siku ya leo. Songesha hii gari nyuma. Na wewe tusonge mbele kidogo. Rudisha hiyo gari nyuma kidogo wewe. Huyu. Ndio tuweze kuzungumza na wananchi wa hapa. Hey, rudi nyuma kidogo. Alafu ingia hapa katikati. Sawa sawa. Nyuma wewe rudisha, huyu arudishe gari nyuma kidogo. Hey! Ay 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 ay. Panga hawa watu wa hapa iko balaa kubwa sana. Wewe songa, songa mbele. Haya. Sijui kama wale wananchi wanasikiza kule nyuma. Mnasikiza kule nyuma? Basi watu wa Ruaraka hamjambo tena. Mimi kwanza nataka niwashukuru wananchi wa Ruaraka. Nawashukuru wananchi wa Ruaraka kwa kutukaribisha hapa Ruaraka siku ya leo. Mimi nimefika hapa Nairobi kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya hapa Ruaraka na Nairobi County. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Vile tumesema wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima Nairobi iwe mbele ya mambo ya maendeleo ya Kenya, ndio Nairobi isibaki nyuma. Na ndio sababu hii soko iko hapa leo. Mimi nimemwambia contractor wa hii soko, nampatia wiki 3 amalize, atoke, wananchi waingie ndani wafanye biashara. Wiki ngapi? Wiki ngapi? Wewe contractor, wiki 3 utoke hapa, wananchi wanataka kufanya biashara hapa ndani. Na mimi namwambia waziri, akimaliza kujenga hii soko kwa wiki 3 zijazo, a hand over kwa county government ya Nairobi. Ndio county government ya Nairobi ipange wafanyabiashara waingie hapa ndani. MCA wetu, wewe na wananchi wa hapa mtapangana kwa hii soko, nyinyi mnajua vile mambo itaenda. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Nyinyi ondoeni hii magari ya polisi hii mingi, wananchi wakuja hapa tuongee na hawa. Hawa wananchi wakuje karibu. Wewe ondoa gari.
Namna hiyo. Wacha raia wakuja hapa. Hasla kupatikana area hii si kawaida. Ama ni aje jameni? Ni sawa? So kwanza mambo ya hii soko. Jambo la pili, Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nimesema hii magari itoke, wananchi wakuja hapa. Ala, mimi nataka nione hao wananchi macho kwa macho. Ama namna gani watu wa dunia hii? Ruaraka hoye! Mbali na hii soko, mimi najua ya kwamba hapa Ruaraka pia bado tuko na shida ya mambo ya usalama. Wananchi wengi wanapoteza mali yao, vijana wengi wanahangaishwa na wakora, na ndio sababu mimi nimeamurisha IG wa polisi, hii police station ambayo iko hapa, Friday, tarehe gani? Friday ifanyiwe gazettement na askari waletwa hapa wachunge mali ya watu wa Ruaraka, kuwe na amani hapa Ruaraka. Na polisi wakikuja hapa wasikuje kuhangaisha wananchi, wakuje kuchunga mali ya wananchi na wachunge maisha ya mwananchi na wahakikishe ya kwamba kuna usalama. Vijana wa Ruaraka, vijana wa Nairobi waweze kufanya kazi. Tumeelewana jameni? Jambo la pili, mimi nimefika hapa Ruaraka kwa sababu mjumbe wenu Bwana Kajwang' aliniambia kuna shule imejengwa hapa. Mnanisikia jameni? Na mimi nataka nimpongeze. Amejenga shule hapa Ruaraka, na mimi nimekuja kumuongezea madarasa mengine 10 ndio watoto wa Ruaraka waweze kupata mahali pazuri pa kusoma. Wananchi wa Nairobi na Ruaraka wapate mahali ya kusomesha watoto wao. Hii Nairobi, sikizeni watu wa Ruaraka, hii Nairobi bado kuna wanafunzi wengi hawaendi shule, na ni kwa sababu hakuna mashule ya kutosha. Na ndio sababu mwaka uliopita nilipatia wabunge wa Nairobi shilingi bilioni 1 kujenga madarasa 300 ingine katika Nairobi County. Na katika budget ambayo inakuja, mimi nitawaongezea tena shilingi bilioni 1 wajenge madarasa mengine 400 watoto wa hapa waweze kusoma. Ruaraka hoye! Si mnataka watoto wenu wasome jameni? Leo vile vile hii Nairobi hatujakuwa na Technical Training College ya kutosha. Leo nimeanzisha Technical Training College moja ambayo itasaidia vijana watoto wa Mathare na Ruaraka. Pale utalii tunajenga college ambayo tutaweka milioni 100 vijana wa hapa Ruaraka muweze kusoma ufundi, musome teknolojia, muchangie katika kupeleka Kenya mbele na pia mujisimamie ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ruaraka hoye! Jambo la tatu, mimi nimekuja pia kuanzisha program ya affordable housing. Hii Nairobi County, program yetu ni kujenga nyumba 100,000 na tunahitaji vijana 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Ruaraka mko tayari ama mko tayari? Vijana wa Ruaraka mko tayari? Mutaungana kujenga affordable housing. Leo nimeanzisha nyumba 5,000 hapa. Mwende mujipange. Tunahitaji mason, tunahitaji plumbers, tunahitaji carpenters, tunahitaji electricians, tunahitaji watu ya mkono, tunahitaji quantity surveyors. Kila mmoja wenu aende ajipange na ajira hapo bwana. Sijui kama tunaelewana Ruaraka. Ruaraka tunaelewana? Jambo la nne, jana nilianzisha program kubwa, program ambayo itahakikisha ya kwamba Nairobi hii tunaweka usafi. Ile program ya Nairobi River Regeneration. Hiyo Nairobi River Regeneration Tunataka vijana wengine 40,000 wa kutusaidia katika ile program ya kazi mtaani ama kazi Climate Works, mtusaidie. Vijana mko tayari ama mko tayari bwana? Vijana wa hapa Ruaraka mko tayari? Mnataka tuendelee na hiyo kazi? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Basi mwisho tumekubaliana, wangwana wa Ruaraka, tumekubaliana ya kwamba katika hii Kenya, kwanza tukianza na hapa Nairobi, tumesema tunapiga marufuku siasa ya ukabila na siasa ya chuki na siasa ya migawanyiko na siasa ya ubaguzi. Tunapiga marufuku kwa Kenya tukianza hapa Nairobi. Ndio nimekubaliana na Baba Raila Amolo Odinga, tumesema tunafunga kurasa ya siasa ya ukabila katika taifa letu. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Ruaraka, munasema tuendelee na ukabila ama tufunge? Mnasema tufunge? Muko tayari tuungane, tushirikiane? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si ni nguvu jameni? Mnasema tuungane pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tuunganishe Kenya. Hebu nione wala wanasema tuungane jameni, watu wa Ruaraka na watu wa Nairobi. Basi mimi sitaki kusema sana. Mimi nimefurahi kufika hapa. Mimi nawapenda sana. Mimi na Walombotof na mimi nawatakia heri jameni. Sawa? Mimi niko hapa na deputy president wangu. Huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, awasalimie.
Ruaraka oye! Leo ni leo, msema kesho. Rais amekuja hapa leo, maneno ya maendeleo. Kitu ya kwanza, rais amekuja hapa kwa sababu wakati wa kampeni tulisema tungetaka akina mama na wanabiashara wadogo wadogo wawe na mahali safi ya kuuzia bidhaa zao. Soko hii ambayo inajengwa hapa ni ya kuwapatia heshima akina mama na wanabiashara wadogo wadogo. This market will serve those women and other small traders so that they can have a dignified place to do their business. Kitu ya pili, rais amekuja hapa mambo ya usalama. Rais amesema hii police station ikuwe gazetted, polisi wakuje hapa kulinda wananchi na kulinda mali yao. Jambo la mwisho, rais amesema ya kwamba tuko hapa leo kuhakikishia Wakenya wote ya kwamba nchi yetu lazima tuwe na umoja wa kitaifa, na ndio umeona sasa hivi tumeshikana na tumetaka tusahau mambo ya ubaguzi wa ukabila na hata mambo ya dini, ili tujenge taifa moja Kenya, tuwe watu wa moja, taifa moja, bendera moja, wimbo wa taifa moja, one Kenya, one people, one flag, one country. Wangapi wanakubaliana na rais? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na muungwana ambaye ni gavana wetu wa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja, atusalimie.
Aya, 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 Ruaraka oye! Ruaraka oye! Ruaraka tibim! Ruaraka twalala! Mko salama? Wapi Mbwekse ya Sakaja? Mbwekse! Mbwekse, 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 Mbwekse. Aya, mimi sina mengi ya kusema, mambo mawili tu. Ya kwanza, rais wetu anajenga madarasa, mbunge wetu anajenga madarasa. Mimi nangoja wamalize nipatie watoto chakula.
Inaweza haiwezi? Inaweza haiwezi? Si watoi wanadishi na shilingi 5 peke yake kila siku, na tutaongeza zaidi. Ya pili, nataka munisikize. Ya pili, muliona rais wetu alisaidia baba wakati wa Africa Union, si ni kweli? Alijitolea kwa hali na mali. Muliona mimi nikizunguka dunia mzima na baba, nikibeba bagi yake kule nje. Si Mungu aliamua baba arudi Kenya? Wangapi mnakubali Raila Amolo Odinga afanye kazi na rais wetu? Mnakubalia hiyo? Tuone kwa mikono wale wanasema umoja, umoja, umoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunawapenda, nina Walombo Tov Nairobi yetu.
Haya, wacha nimpatie mbunge wetu Mheshimiwa Kajwang' aweze kuwasalimia watu wa Ruaraka.
Haya.
Panda hapa juu, panda juu. Haya, chuma leba.
Ruaraka hoye! Ruaraka hoye! Vijana tibim! Warembo ha! Wazee mpo! Onagi manikere! Jothurwa! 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 Akelo jelo jagot! Akelo jelo jagot! Akelo jelo jagot! Ojelo jagot! Baba alisema, kama baba amesema tuende left, tunaenda wapi? Akisema tuende right, tunasema nini? Akisema tuna bao tatu, tunafanya nini? Haya, sasa hii amesema ya kwamba William Samoei Ruto ndiyo ako ndani ndani ndani. Lakini mimi nauliza president, kama hii maneno ya UDA inasumbua, aingie ODM tuendelee na kazi, si ndio hiyo? Aingie ODM. Hebu nione, hebu nione kwa mkono, kwa mkono. Asante sana mtukufu Rais, we thank you and we love you so much. Thank you very much.
Niko hapa na mbunge wetu Bwana Jalang'o, mbunge wa kutoka kule Lang'ata.
Jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto! Rais, karibu sana ndani ya Mathare. Hapa ni kwetu nyumbani, na hapa ndio baba amekutuma upate watu wako na watafanya kazi na wewe. Watu wangapi wanasema Ruto afanye kazi na baba, Ruto afanye kazi na baba? Asante sana, Mungu akubariki.
Hapa na mbunge wetu Bwana Oluoch asalimie nyinyi kutoka hapa Mathare.
Watu wa Ruaraka, Joluo wacho niya, Joluo wacho niya, aoch wadu ilore mo, aora mane jakom oketowa iluongo ni aora mar William Samoei. Kwa hivyo baba akisema tunafuata, tunafuata. Asanteni sana.
Niko na mama Karen Nyamu wawasalimie dakika moja.
Mathare hai! Rais, tunataka kukushukuru sana kwa kuunganisha Nairobi. Saa hii Nairobi tunaongea kama na lugha moja, si ndio? Tuna support hii serikali ya William Samoei Ruto na tunamshukuru kwa maendeleo ambayo tunayaona kwa macho, si ndio? Asanteni sana.
Niko na Mheshimiwa Karauri, mbunge wetu wa kutoka kule Kasarani.
Vijana eh? Vijana! Vijana eh? Vijana! Mkituona sisi wote hapa tuko pamoja kufanya kazi pamoja. Wapi makelele ya rais wetu tafadhali, makelele? Asanteni sana.
Niko pale na KJ, mbunge wetu wa kutoka Dagoretti South.
Ruaraka nikisema rais unasema Ruto. Rais! Rais! Nikisema naibu unasema Kindiki. Naibu!
Naibu, nyinyi mtafanya kazi na mjumbe wenyu TJ Kajwang'. Na Nairobi tumesema ni kuungana pasi na mikabili na mikakatiko kati ya ukabila, hiyo inaisha Nairobi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya basi, Ruaraka, mimi najua ya kwamba muko na shughuli mingi.
Rais, Rais.
Nimeshukuru sana kwa kutukaribisha Ruaraka. Nimeshukuru sana kwa kutukaribisha utalii. Ile kitu mimi nawaahidi ni kwamba Ruaraka haiwezi kubaki nyuma tena. Mbele tunapanga pamoja na Ruaraka. Na huyu TJ mjumbe wenu ni mtu muungwana, tutashirikiana na yeye tukisonga mbele. Kwa hivyo asanteni sana Ruaraka, tunawapenda sana. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki sana na nawapenda sana. Thank you very much and God bless you.